Ndugu zangu, ninyi nyote mnaomwabudu Mungu aliyetuumba, mimi nami ni ndugu yenu, msinichukie. Maana kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena katika tarehe hii nyingine ambayo Mungu ameruhusu kwamba tuifikie mimi na wewe. Ainuliwe huyu Mungu wetu. Asante. Nimekuja kwenu wachungaji, wachungaji ninyi ambao mnawafundisha washirika wenu kutoa fungu la kumi na malimbuko, mjijue kwamba mumeongezewa mapigo kwa kuwafundisha washirika yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Wachungaji ninyi mumeongezewa mapigo pamoja na washirika wenu ambao pia wanatoa fungu la kumi na malimbuko, mumeyaongeza, kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Washirika nao wameongezewa mapigo kwa kutoa fungu la kumi lisiloandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Wachungaji nisikilize, mumeondolewa sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo, kwa kuto kuwafundisha washirika wenu kuwapa watu vitu. Maana hilo mmeliondoa, hiyo mmevunja amri ya Yesu. Nimefundisha mara nyingi, hebu nisikilize, nitegee sikio lako. Nimefundisha kwamba unaposoma hiyo Ufunuo 22 ule mstari wa 18 na wa 19, wa 18 Yohana mwandishi anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu akiyaongeza Mungu atamwongezea mapigo. Huo wa 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Sasa ninyi wachungaji hamuwafundishi washirika wenu kuwapa watu vitu, hilo mmeliondoa, na Mungu amewaondolea sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Mpo nje katika mji mtakatifu Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Mungu awasaidie. Hapo mlipo hamjaokolewa, mmeondolewa uzima, ni wafu. Na hapo mkiwa wafu, wafu hawafanyi kazi. Hivyo vituo mlivyopewa kwamba hapa ndio mtakuwa mnafanya kazi ya Mungu, hapana. Ninyi nyote ni wafu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Nisikilizeni wachungaji, nimewaambia kwamba someni vitabu ninavyovisoma. Hii soma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Wanayoisikia sauti ya mwana wa Mungu ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Naomba nisikilizeni sana, tegeni masikio yenu, msizani hapo mlipo mmeokolewa. Hamjaokolewa, mlishaondolewa uzima, ni wafu, mlishaondolewa. Hata kazi mnazozifanya, hivyo vituo mlivyopewa na wanadamu kwamba hapa mtakuwa mnafanyia kazi ya Mungu, hapana. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Wachungaji, huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwajuza watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, sio kuyafanya ya vitabu vya Agano la Kale. Hapana, nimefundisha kwamba maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, kama anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Nasema hayo hayo maneno ndo amri za Yesu, kama Yesu mwenyewe anavyosema katika ile Yohana sura ya 14 na mstari wa 21. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hayo hayo maneno ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu, kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 5 na mstari wa 25. Yesu anasema amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikia watakuwa hai. Anayasema hayo hayo maneno, kuyafanya ndo kuyasikia, ndo kuisikia sauti. Hayo hayo maneno ndo unabii wake Yesu aliye kitabu. Hayo ndipo unaposoma ile Ufunuo. Sasa Mungu akusaidie sana unayenisikiliza, kama hutatubu wewe kama wewe na kuacha kuyafanya ya Agano la Kale, na kama hutatubu na kuanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Mungu akusaidie sana, uwae yote. Achana na kusema huu utaratibu ni wa dhehebu letu. Achana na utaratibu wa madhehebu. Mungu hakuumba dhehebu, Mungu hakuumba dini, alikuumba wewe kama wewe mtu wake. Unapaswa kuijua kazi moja ya kuifanya wewe mtu wa Mungu. Unapaswa kuifanya kazi iliyo moja tu, kazi ya Mungu nayo ni hii, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya, kuyafanya yote, kuyafanya yote. Mungu akusaidie wewe kama wewe, achana na kusema sisi. Wewe kama wewe unayafanya yote maneno kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, unayafanya yote. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, huko ni kuto kumwamini mwana, huko ni kuto kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Mungu akusaidie wewe kama wewe, achana na utaratibu za hayo madhehebu. Hakuna dhehebu takatifu. Wewe fanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, unayafanya yote, maana hayo ndo maneno ya Yesu, maana hizo ndo amri za Yesu, maana hiyo ndo sauti ya Yesu, maana huo ndo unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikie, nisikie. Mungu wa huruma, huu ni wakati wake wa kuwaokoa watu wake wanaozani kuwa tumeokolewa, kumbe hawajaokolewa bali wameondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Na kuomba unisikie, unisikie. Hii ni huruma ya Mungu, hataki watu wake wapotee wakizani wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Wachungaji, hapo mlipo ni wafu, hapo mlipo ni wafu. Hayo mnayoyafanya Hayo sio mapenzi ya Mungu, hayo sio maneno ya Yesu mnayoyafanya ya Agano la Kale. Nimefundisha katika vipindi vyangu, nimesema kwamba Agano la Kale na Agano Jipya havichanganywi. Agano la Kale havichanganywi, kwani hayo ni maagano mawili tofauti. Kwa hiyo wewe unapoyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale umeyaongeza, ndio Mungu amekuongezea mapigo. Sasa wewe kama uyafanyi yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Ndugu zangu, Mungu ametamka sana kutumia kinywa changu, ametamka sana, umesikia na wewe ambaye umebahatika kunisikiliza vipindi vyangu, umesikia, umesikia, umesikia. Ungetubu, ungetubu, ungetubu uache kuyafanya ya Agano la Kale, ungetubu uanze kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Usiukazani nimeokolewa, nimeokoka. Hapana. Kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hujaokolewa, umeondolewa, ni mfu. Hata kama unanena kwa lugha za wanadamu na za malaika, wewe sio mtu wa mtu. Yawezekana ukawa unatumika kwa huyo mchungaji wako, unadhani upo unafanya ni kazi ya Mungu. Hapana, hiyo ni kazi ya mtu. Wewe sio mtu wa mtu, ni mtu wa Mungu. Unapaswa kuifanya kazi ya Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, akusaidie. Ni mwokozi wa ulimwengu, ni mwokozi wa mataifa yote. Mungu anataka kukuokoa wewe kama wewe. Mungu anataka uokolewe. Usi unautaja wokovu mdomoni kwamba tumeokoka sisi dhehebu letu, tumeokoka. Achana na hayo, achana na hayo, achana na hayo kabisa. Okolewa kwa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungu akusaidie. Achana na hivyo vyeo, achana na hivyo vyeo kuitwa mchungaji. Wewe sio jina lako kuitwa mchungaji, hilo ni jina la cheo ulichopewa na wanadamu kuitwa mchungaji. Achana na jina la kuitwa askofu, hilo sio jina la kwako, ni jina la hicho cheo cha askofu uliopewa na wanadamu. Wewe ni mtu wa Mungu, unaifanya kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya, na kazi ndo hii moja tu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Ayo umeyaongeza. Ndio Mungu hapo ulipo amekuongezea mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungu akusaidie. Hiyo ndio kazi uliyopewa mtu wake, hiyo ndio kazi ya Mungu inakupasa kuifanya wewe mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe hilo jina la waskofu hapana, sio jina la kwako. Wewe ni mtu, hilo ni jina la hicho cheo ulichopewa na wanadamu. Mungu akusaidie sana. Unayafanya yote maneno kama Yesu anavyosema, kila ayasikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya. Ndio Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Wapendwa, nimefundisha mara nyingi, nimesema unapaswa kujua kwamba mti wa uzima ni nini. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu.
Mji mtakatifu ni kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hujaokolewa kama huyafanyi yote maneno ya Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Tena hii ni siku njema kwako. Ukikisoma hiki kipindi, ukikisikiliza, Mungu akujalie, Mungu akujalie unisikilize, ili uweze kujijua kwamba wewe mchungaji pamoja na washirika wote, ninyi nyote mumeondolewa uzima. Mumeondolewa uzima kwa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, ndipo Mungu anakuondolea sehemu yako, bali kuyafanya yote, kuyafanya yote, kuyafanya yote, huo ndio utakatifu ambao kama huna hutamwona Bwana, kama tunavyosoma Waebrania. Mungu akusaidie sana. Ni utakatifu kuyafanya yote. Kuyafanya yote ndio usafi wa moyo, kwani utamuona Mungu kama inavyoandikwa katika Mathayo. Mungu akusaidie sana, akusaidie. Ni Mungu wa huruma, Mungu wa huruma. Wakati bado siku yako ya kuondoka kwako kuzikwa kaburini mwako haijawadia, ungetubu, ungetubu mapema, waachane na kuyafanya ya Agano la Kale, uanze na moja kuyafanya yote ya Agano Jipya, uokolewe. Usije ukaendelea kutaja wokovu mdomoni wakati hujaokolewa. Nimefundisha ndugu zangu, Mungu amekitumia kinywa changu kadiri anavyotaka. Ni mwokozi wa wenye mwili wote pamoja na wewe. Unapaswa kuokolewa, unapaswa kujua wokovu. Wokovu ni Yesu. Mungu akusaidie ndugu zangu. Mungu ametumia kinywa changu mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Mungu ana huruma, anataka muokoke. Wachungaji, msije mkaishia tu majina ya uchungaji mkizani mmeokoka, kumbe hamjaokolewa, bali mlioshaondolewa uzima ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuto kuyafanya yote huko sio kuokolewa, ni kuondolewa, kubaki mfu na vituo hivyo hivyo mlivyopewa, mkizani tupo tunafanya ni kazi ya Mungu. Hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Ninyi nisikilizeni wachungaji, msije mkaishia hayo majina ya uchungaji na uaskofu pia, msije mkaishia humo mkizani ndio wokovu. Wokovu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuyafanya ya Agano la Kale. Ndugu zangu wachungaji, achana na hayo. Hayo ni maagano mawili. Nimefundisha mara nyingi kwamba maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu. Hizo ni amri za Yesu. Amri za Yesu na amri za Musa hazichanganywi, kwani ni maagano mawili, hayachanganywi. Amri za Musa na amri za Yesu hazichanganywi, ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Sasa wewe ndo kama unachanganya, ndo Mungu anakuongezea mapigo bila kujijua. Ndo kama wewe huyafanyi yote, Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka juu mbinguni kwa Mungu. Nisikie askofu, nisikie mchungaji, washirika. Hayo majina ya kuitwa washirika sio majina yenu, ni kuitwa eti mshirika wa mchungaji. Huyo ni mtu, mchungaji ni mtu, wewe mshirika ni mtu, ninyi nyote ni watu wa Mungu. Mnapaswa kuifanya kazi moja ya Mungu ya kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu.
Oh, hapa ni Mungu anawabembeleza, anawaita, anataka muokolewe halisi, anataka muokolewe, muokoke, muepukane na maovu yote. Haleluya! Atukuzwe Mungu wa kushangaza, atukuzwe Mungu wa mapinduzi, atukuzwe Mungu asiyelala usingizi, anakesha kwa ajili ya maisha yetu wanadamu. Tuishije? Haleluya! Baba uinuliwe. Asante, asante kwa kuwa unasikia, asante kwa kuwa upo, asante kwa kuwa upo Yesu. Endelea kumtafakarisha kila mmoja viumbe wako ulijiumbia, ulitaka waishi chini ya jua, na ndivyo hivyo. Ratiba zako nani azitangue? Yesu uinuliwe, Yesu tukuzwe. Sikia askofu, sikia mchungaji, sikia mshirika, hayo majina achana nayo, na taratibu za madhehebu achana nazo. Acha utaratibu wa dhehebu lako, acha utaratibu wa dini yako. Mungu hakuumba dhehebu lako, Mungu hakuumba dini yako, alikuumba wewe mtu wake, ili uweze kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungu akusaidie. We sikia, hii siku ya leo ni siku ambayo hujajua kwamba jioni utafika, kesho utafika. Ungelitubu, ungelitubu, ungelitubu. Askofu, tubu, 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 tubu. Mchungaji, tubu. Mshirika, tubu. Uanze na moja, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Achana na kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale, achana na hayo, tubu. Kama hamtatubu, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kuwahukumu kuwa mmekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Nisikilize, nisikilize. Mungu akusaidie. Ukibahatika kukisikia kipindi hiki, hata kama upo Zambia, hata kama upo Malawi, hata kama upo Tanzania hii, hata kama upo Kenya, ni bahati yako ukitubu, ni bahati yako ukitubu kuyaacha kuyafanya ya Agano la Kale, ukitubu na kuanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungu akusaidie. Ni wa huruma, ni wa huruma kwako unayesikia, ambaye sauti hii inaingia masikioni mwako. Mungu ni wa huruma. Hayo ni maneno ya Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Umesikia? Umesikia, umesikia. Ila sasa Mungu wa huruma aendee kukutafakarisha ujijue. Wachungaji nyote mjijue kwamba hapo mlipo ni wafu. Hata kama muna vituo mnadhani tupo tunafanya kazi ya Mungu. Hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Mchungaji, soma Petro wa kwanza sura ya 2, hebu soma mstari wa 5, ujijue kwamba wewe sio jiwe lililo hai, ni mfu. Na kazi ya Mungu wafu hawaifanyi, wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai. Mwana wa Mungu ni Yesu. Mungu akusaidie wewe, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Ni mwokozi wako, sio mwokozi wa dhehebu, sio mwokozi wa dini yako. Oh, haleluya! Ainuliwe huyu mwokozi wa ulimwengu wote. Nashukuru kama utanipata, nashukuru. Na nimesema kwamba ukiona kwamba hujaelewa hivi vitabu nilivyovisoma, kama hujaelewa nipigie simu. Hebu niende kutaja namba kisha nimshukuru Mungu. Namba yangu 0753 96 91 99. Niende kumshukuru huyu Mungu aliyetoa kibali na ruhusa. Uwe mzima, usikilize. Baba nakuinua, Baba nakuinua, Mungu mkuu, Mungu wa matendo ya kushangaza siku hadi siku. Baba, asante kwa tarehe hii ya siku ya leo ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika, umeruhusu niifikie. Hajaonekana mpinzani wa kukupinga kwamba mimi nisiifikie hii siku, wakati umeruhusu mimi ambaye ninaziishi siku zako. Bwana Yesu uinuliwe, maana hapo mwanzo uliweza kutenganisha nuru na giza, ndipo wanadamu wakaanza kuhesabu siku na miaka na miezi. Asante Yesu wangu, asante kwa kukitumia kinywa changu ulichokiumba. Ulikiumba Mungu wangu, uliniumba ili nijue kutamka, ukajua kwa kuwa wewe ni Mungu unayetujulia yote yaliyo mbele katika maisha yetu tuendako. Ulijua na tarehe ya siku ya leo kwamba kinywa changu utakitumia kadiri unavyotaka. Ninakushukuru. Nani nimtolee shukurani? Yupi, yupi, yupi anayetenda mambo makubwa ya kushangaza kama wewe? Nani nimuinue? Nani Baba yangu? Ni wewe peke yako Mungu uliyeniokoa, uliyenichagua, ulinitambua mapema sijaumbika tumboni mwa mamangu, ulinijulia yote haya. Hata tarehe hii ulikuwa umenijulia kwamba nitaifikia. Hajaonekana wa kupinga kwamba nisiifikie. Haleluya! Upingwi Mwokozi wa ulimwengu, tena ni Mwokozi. Nani aokoe sasa usipookoa wewe? Hayupo mwokozi mwingine. Umejitosheleza kuwa mwokozi wa wenye mwili wote. E Bwana, e Bwana, e Bwana, tusaidie, tuokoe sasa. Ni wakati wa kuokoa watu wako, ni wakati wa kutuokoa viumbe wako. E Mungu, asante kwa sababu upo, hulali usingizi kamwe, hutatusahau kamwe, maana tumechorwa katika vitanga vya mikono yako. Asante Yesu wangu, nikuabuduye. Asante Yesu wangu, ninakushukuru sana, maana ulisema zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Tena ukasema piga kelele mwenyeji wa Sayuni. Haleluya, haleluya. Ukasema mtakatifu wa Israeli yu kati yako. Nashukuru, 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 nashukuru. Haleluya. Jina lako liendelee kukuzwa katika jina lako Yesu Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo. Amen.